Bana, umeona ambacho kinaendelea kutrend pia kwenye mitandao ya kijamii kikimhusu Kajala pamoja na mtu huyu ambaye baadaye tutamsogeza mtazamaji na kile kinachoendelea.
Bana, nimekutana nacho hicho kitu kwanza.
Ndio.
Ni kitu ambacho kiukweli hata mimi sikutegemea kama kingeweza kuwa hivi, kwa sababu ile nguvu, ile energy ambayo kwanza sisi wenyewe tu kama watu wa information, watu wa habari ambao tumeweza kupambana na kutafuta ukweli huu, kiukweli tusingeweza kutegemea kama mambo yangekuwa hivi.
Ndio. Ndio. Ndio, na wanasema hatukujua kama ingekuwa mapema hivi, ni mapema sana bana.
Mm, mm, mm,
Sasa tunajua Harmonize alikuwa bado kwenye kipindi ambacho tunaweza tukakiita kipindi cha kampeni.
mm.
Kampeni kubwa ya kuweza kumrejesha mwanadada Kajala.
Ndio.
Ameweza kukiri makosa yake na kuomba msamaha kwa kile ambacho kiliweza kuhappen, most especially ambacho kili happen mwaka 2021, tunakumbuka the way ambavyo Harmonize ndiye aliharibu kapo yake kwa mikono yake mwenyewe baada ya kuwa amemtaka mtoto wa Kajala kimahusiano.
Mm, mm. Ndio.
Sasa ameanza kampeni, lakini kwa hicho ambacho kimetokea ni kama imeweza kukatishwa katikati.
Yeah, na hii ni kama yani kwanza tuseme tu imestua.
Ndio.
Lakini nadhani kwa upande wa Harmonize atakuwa ameipokea kama kwa mshtuko sana, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza kutegemea, lakini pia ile nguvu aliyoipoteza kubwa, pesa nyingi aliyoipoteza na muda alioupoteza ya kuweza kutaka kumrudisha Kajala, lakini this time tunaona Kajala amekuja kivingine na kwanza ni masikitiko.
Ndio. Ndio. Tumia energy nyingi sana kwa ajili ya kuweza ya.
Unaweza ukaona hata jinsi gani sisi wenyewe tumekuwa na masikitiko kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo hata sisi wenyewe tunakupa information, lakini pia ni mashabiki wa Harmonize.
Ndio. Ndio, ndio.
Ni watu ambao pia
Lakini pia tulikuwa tumeshaanza kupata tumaini kutokana na hivi vitu ambavyo vilikuwa vimejitokeza hapa katikati, mara hivi mara anaonekana anacheza nyimbo ya Harmonize, lakini kwa hiki kidogo ni kama kimeweza kutuacha midomo wazi.
Ndio. Ya, kwanza ni watu ambao kwanza na sisi tulitegemea kuona ile nguvu ambayo Harmonize amekuwa akiinvest juhudi, lakini pia muda na pesa.
Ndio.
Tulikuwa tuna wengi wa kwanza tulikuwa tunajua kwamba ni lazima tu mwanadada Kajala aweze kurudi kwa sababu hakuna mkate kwanza mgumu mbele ya chai, lakini pia kama ambavyo uliweza kuona mashabiki wengi hususan mabinti za kike walikuwa wakitamani kuona hiki, na wengi walikuwa wanalalamika na kusema kwamba huyu mwanamke labda hajielewi, unaishia kukaa kwenye majumba ya kupanga, unaishia kukaa kwenye magari ambayo ni ya kukodi, mtu anakuletea vitu kama hivi na bado unavikataa.
Mbele ya chai. Ndio.
Kwa hiyo wengi walitamani sana aweze kuvipokea, lakini cha ajabu badala ya kupokea vile vitu ambavyo Harmonize amevileta, yeye ameweza kutoka na kuibuka na kitu na kutuonesha kitu kingine kipya kabisa ambacho kimezua mshangao na kimeacha maswali mengi sana.
Ndio, ndio. Ndio. Yeah. Maswali mengi miongoni mwa mashabiki na watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia kapo hii. Nazungumzia kapo ya watu wa Jim Jim wanapenda kuwaita Kajala pamoja na Harmonize.
Yeah. Harmonize.
E bana, hii ndio maana imenifanya mimi niseme kwamba imekuwa mapema sana, kutokana kwamba hapa katikati tulikuwa tujategemea kama hichi kitu kingeweza kuhappen kwa muda huu, lakini sasa mtazamaji wetu, kwa faida yako tutakusogeza na kila kitu ambacho kimeweza kuhappen usiku huu kikimhusu Kajala pamoja na huyu mtu ambaye jina lake pia tunalo, baadaye tutaweza tukutajie na tutakutajia anaishi wapi na wamenaswa wapi na wakifanya nini na ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yao. Kwa hiyo endelea kukaa karibu na sisi, tutakusogeza na kile kitu ambacho kinazidi kuhappen. Sasa kabla hujamfikisha mtazamaji kwenye hiki ambacho kinaendelea kuhappen, pengine labda hapa action ya Harmonize itakuwa vipi?
Ndio.
Tunajua Harmonize sio mtu wa kukata tamaa. Kwa hicho ambacho atakuwa bila shaka kitakuwa kimemfikia kama sasa ambavyo kimeweza kutufikia.
Ndio.
Pengine hapa tutegemee jeshi ataendelea kustruggle au wanasema mbio za sakafuni sasa hapa ndo zimeishia mzee, hapa ndo ukingoni.
Ninachoweza kusema ni kwamba kama Harmonize kweli alikuwa na upendo wa kweli, hili jambo haliwezi kumkatisha tamaa, na moja kati ya vitu ambavyo inapaswa pia tujiulize huenda ni kwamba mwanadada Kajala anafanya hiki kama kumkomoa Harmonize pia, kwa sababu anajua kabisa ile ile fimbo ambayo alichapiwa na Harmonize na yeye sasa anataka kuitumia kama fimbo ya kumwadhibu Harmonize.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Kumcha.
Kwa hiyo hiki alichokifanya na mimi binafsi hakiwezi kuvunja moyo au kumrudisha nyuma Harmonize kwa kile ambacho anaendelea kuifanya au anachokiamini.
Sawa. Ndio. Ndio, ndio.
Najua this time Harmonize anaweza kurudi na nguvu zaidi, na tutegemee kwamba atakuja kufanya kitu kikubwa zaidi ya hivi ambavyo ameshavifanya au alivyokwisha kuvifanya kwa ajili ya Kajala.
Ndio. Sawa sawa.
Japokuwa bado havijapokelewa, japokuwa bado havijaonekana kama ni kitu kwa Kajala, lakini kwa Harmonize bado ni kitu na vinamaanisha kitu.
Ndio, ndio. Bado vinaleta maana ule.
Ule upendo ambao amekuwa akiuongea kwamba kwa sasa ameshajifunza, na huu utulivu ambao tumemwona nao Harmonize kwa muda mrefu sasa toka aweze kuachana na Brianna, unaweza ukakupa picha kwamba ni mtu ambaye tayari amebadilika, ni mtu ambaye tayari anahitaji sasa kuishi katika mahusiano yale ambayo ni ya muda mrefu.
Ndio. Na serious love yanaitwa. Sasa hapa kuna kitu ambacho nakiona.
Ndio.
Hapa kuna kitu ambacho nakiona. Pengine Kajala ameona labda tashtiti zimekuwa ni nyingi this time around kwenye mitandao ya kijamii, anaona ni vizuri aweze kumzima pengine Harmonize na kwa kumtumia huyu mvulana ambaye majina yake nilisema tutakusogeza nayo hapo baadaye baadaye, na tutasema anaishi wapi na vitu fulani kaa hizo. Pengine mimi nahisi labda hii itakuwa ni kiki pengine labda ya kumzima au ya kumtaka yeye asiendelee labda kushow off magari na vitu fulani kaa hizo, au kuweza kumkatisha tamaa kwenye movement zake, au pengine labda ni mchongo ambao uko nyuma yao sasa tuufahamu.
Ndio. Ya, kwa point uliyoisema kuna yanawezekana yote hayo kwamba inawezekana ameamua kuchukua mtu huyu jamaa huyu kwamba kama njia fulani ya kutaka kuzima kile ambacho Harmonize anakifanya.
Ndio. Ndio, ndio. Zile juhudi zake ambazo anaendelea kuzionesha.
Ndio. Lakini pia tumekuwa tukimuona Kajala akiwa na posti hususan picha zake, lakini akizisindikiza na caption ambazo zimekuwa za mafumbo sana ya.
Yeah. Na caption ambazo kidogo zimekuwa ni tata.
Mwisho wa siku mara kadhaa zimekuwa zikionekana kwamba hataki kurudi kule alikotoka, lakini this time tumeona amekuja na picha ya mtu mwingine, na ikumbuke kwamba inawezekana akawa amefanya hii picha, ameweka hii picha ili kwamba kumvunja moyo Harmonize, lakini mimi ninachoamini au ninachojua ni kwamba Harmonize kwa sasa amerejesha ile hali yake ya upendo na kwamba anachotaka lazima tu atakipata, japokuwa ameonekana na mtu mwingine.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini kiukweli au kimaoni yangu kwamba mtu ambaye kwa sasa anapaswa kuwa naye mwanadada Kajala ni Harmonize, kwa sababu tayari wameshapitia mambo mengi mazuri, lakini pia kikwazo hiki ambacho kiliwafanya mpaka wakaweza kurudi nyuma katika penzi lao, nahisi kabisa ni kwamba kila mmoja amejifunza, kwa hiyo atajua jinsi gani ya kuishi na mwenzake.
Wanajuana vizuri. Ndio, ndio. Na amejua kwamba amejua kwamba ni mwenzake ni mtu wa aina gani, maybe labda ni kitu gani ambacho anakipenda na ni kitu gani ambacho apendi pia.
Ndio. Napenda.
Mi najua kwamba watu watakuwa na chemistry fulani hivi ambayo haitahitaji pia wenyewe kuweza yani mmoja wapo kuweza kutumia nguvu kwa mwenzake, tukiona kwamba wanajuana vizuri na kila mtu anajua weakness pamoja na strength za mwenzake.
Ndio.
Lakini pia kuna picha ambayo Kajala ameposti. Baada ya kuposti picha hiyo kuna sehemu alikuwa ameshika kwenye mwili wake, lakini ameifuta baadaye.
Ndio.
Pengine aliposti kwa kumaanisha nini? Hiyo picha kama umeiona na
Ndio, niliona.
wengine wanasema ni kijembe kwa Harmonize kwa sababu Kajala amekuwa ni mtu wa kupenda kushika hivyo viungo ambavyo yeye anapenda kuvishika kwenye baadhi ya picha zake, lakini aliifuta baadaye, pengine alichezea povu na vitu fulani kama hizo, na mtazamaji tutamsogeza kwenye story ambayo inafuata.
Ndio.
Hii inakuwa inatuambia nini?
Hii naweza kusema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo yeye kwanza kama Kajala huenda anavifanya kimakusudi kabisa ili kuweza kumstua Harmonize.
Ndio. Ndio.
Tumekuwa tukimwona Harmonize akihangaika sana na hili penzi. Kwa hiyo vyote hivi ambavyo Kajala anavifanya ni kwa sababu tu ameshaona nyuma yake kuna mtu ambaye anamlilia sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii backup anaifanya ya kuja na vijembe na kumwekea Harmonize, ni kama anafanya makusudi ili aendelee kuchochea zaidi Harmonize aweze kuumia, lakini pia apambane zaidi, aongeze nguvu zaidi kuonesha kwamba anajutia lile kosa lake ambalo alikwisha lifanya, na this time kama atapewa nafasi asiweze kufanya upuuzi na ujinga ambao aliwahi kufanya hapo mwanzo.
Ndio. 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 Ya. Pengine na mimi nahisi itakuwa ni hivyo. Sasa kikubwa, mtazamaji wetu, endelea kukaa karibu na sisi, tutakusogezea taarifa zote ambazo unastahili kuzipata. Mwishoni mwa video hii kutokea maoni yako ya comment section. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello.
Asante.